Bibiliya iradutegeka ngo mu bibaho byose tujya dushima,
Biblia inatuamuru tuwe tuna kwa kila jambo,
byaba byiza, byaba bibi, byaba binejeje, byaba bitanejeje, duhore dushima.
yawe mazuri, yawe mabaya, yawe yenye furaha, yawe yenye huzuni, lazima tumshukuru Mungu.
Niyo mpamvu rero duheraho dutangiza dushima Imana,
Anza tukimshukuru Mungu,
nubwo ibyo turimo mu mitima no mu mibiri bitatwemerera gushima Imana.
ingawa hali ambao tuko nayo kwa mwili na kwa roho haituruhusu kumshukuru Mungu.
Dutangize n'ubundi duha mpore umuryango, imiryango yabuze umuntu.
Vile vile tuanze tukitoa rambirambi zetu kwa familia ambazo zimepoteza mpendwa wao.
Bavandimwe, uko byaba kose,
Wandugu, vile ilivyo,
uko byaba kose,
vile mambo yalivyo,
uko byamera kose,
vile yangekuweko kote,
aho byakomoka hose,
mahali pangetoka pote,
impamvu iyo ari yo yose,
sababu zote,
uwaremwe n'umugore agira igihe gitoya mu isi.
aliyezaliwa na mtu basi anayo maisha mafupi duniani.
Niyo mpamvu rero uwo ari we wese muri twebwe,
Ndio sababu kila mmoja wetu
yarama,
hata akiishi kwa muda mrefu ama akienda kwa haraka,
yakenyuka, twese dufite iherezo.
sisi sote tunacho kikomo.
Reka dushimire nanone itorero, tunabaha pole, itorero ryabuze umuyoboke.
Acha vile vile tutoe rambirambi zetu kwa kanisa kusema poleni kumkosa Mkristo wenu.
Komeze mwihangane.
Endeleeni kufarijika.
Nagize intambara zibiri mu mutwe,
Nimekuwa na maswali ama vita mbili kichwani,
ibyo numva nshaka kugabana n'aba bene data twateranye twese.
yale ambayo ningetaka kupeana kwa wale ambao sisi sote tuko hapa.
Ndabanza nibaza ku rupfu icyo ari cyo.
Nikajiswali kwa kifo, kifo ni nini?
Igihe cyinshi iyo umuntu yiba, iyo habaye inkuru z'urupfu,
Kwa muda mrefu kikikuwa na habari hizi za kifo,
habyuka ibintu bine.
basi kunainuka mambo manne
Igihe cyose habaye urupfu,
kila mara tukiwa na mazishi,
rwaba ari nkuru nguru turimo,
ikiwa kama hii ambayo tuko ndani,
rwaba ari ubundi buryo,
ikiwa ni mahali pengine ama namna mwingine,
urupfu rubyutsa ibintu byinshi.
Kifo kinainua mambo mengi.
Icya mbere ni uko urupfu ari igitangaza mu isi,
Basi kifo ni ajabu sana duniani.
kuko umunsi urupfu Ruboneka ubwa mbere
Siku ya kwanza kifo ilipoonekana duniani
ni umunsi Kayini yica murumuna we Abeli.
ni siku Kaini alimuua Abeli.
Niwe wari ubaye umuntu wa mbere gupfa.
Abeli ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufa.
Uhereye uwo munsi abantu baratangara,
Kuanzia siku hiyo watu ajabishwa.
kugeza n'ubu twicaye ahangaha urupfu ruraza tugatangara.
Hadi wa leo kifo ikiingia basi kunakuwa na mshangao.
N'uwatuyoboye yavuze ngo ku cyumweru twari kumwe nawe hano,
Na yule ambaye aliongoza ibada alimesema Jumapili tulikuwa naye hapa kanisani, na yanaendaje leo hatunaye?
ngo none bigenze gute? Ni igitangaza.
Ni ajabu.
Byanga byakunda urupfu iyo ruje ruradutangaza.
Kifo ikija basi naleta mshtuko mkubwa na ajabu.
Icya kabiri, igihe cyose ruje
Neno la pili, kila mara inapokuja
ruza rudasobanutse kuri benshi.
inakuja kama ni sitofahamu kwa wengi.
Haba nubwo yoba ari umukecuru utakibasha guhaguruka cyangwa umusaza,
Hata kama kuwe mama mkongwe ama mtu mzee, basi kila siku
hari aho abantu bagera bati iyo tuza kugira gutya ntababaye, iyo tugira gutya ntibiba bigenze gutya.
na watu wanasema tungefanya hivi angefariki, tungefanya hivi angetuacha.
Abandi ngo ariko se ubundi ngo yishwe n'iki?
Na wengine wanajiswali, je, amekufa nini kimempata akufe?
Biza igihe cyose urupfu iyo ruje rutera kudasobanuka neza.
Zinakuja kila siku, kifo ikikuja basi kunakuwa na kutoshangaa.
Ubwa Gatatu
Na kitu ya tatu
ni ikintu gitera abantu ibibazo bitagira ibisubizo.
ni kitu ambacho kinaleta maswali ambayo haina majibu.
Twese uko turi aha, buri muntu wese afite ikibazo kuri uru rupfu,
Sisi sote ambao tuko hapa, kila mtu analo swali kwa ajili ya kifo, Na sisi sote hatuna majibu yake.
kandi twese ntawe ufite igisubizo. Icya nyuma
Na neno la mwisho
ni ubuzima butajya bumenyerwa,
ni maisha ambayo hauwezi kuyazoea,
kuko umuntu apfa rimwe
kwa sababu mtu anakufa mara moja kwa wakati wake, akipendwa bado na watu,
mu mwanya we, agikenewe, uko yaba angana kose aba agikenewe.
Vile alivyo bado anapendwa na watu.
Rero bukaba ubuzima butajya bumenyerwa.
Inakuwa maisha ambayo hayazoeleki.
Ibi nibyo twigishijwe kuva tukizera
Haya ndiyo tumejifunza toka tukiamini
kugeza uyu munsi.
Hadi wa leo.
Byatumye rero
Imesababisha
numva nkeneye kwigisha.
Na mimi kutamani sana kufundisha.
Uyu munsi ndigisha uburyo bunyuranye ndasanzwe nigisha.
Leo nitafundisha vile tofauti sana na vile nazoelea kufundisha.
Ndigisha chapitre zitatu muri prédication imwe.
Nitafundisha chapter 3 kwa kitu kimoja.
Dusome Zaburi ya 90.
Basi tusome Zaburi ya
Zaburi, hapana Zaburi.
Zaburi ya 90.
Zaburi ya 90,
Zaburi ya 90,
murongo wa 8 n'uwa 12.
Sura yake ya 8 na ya 12.
Umuntu adufashe gusoma.
Mtu atusaidie Zaburi ya 90 mstari wa 8 na wa 12.
Umunani igice cya 90 umurongo wa 8 n'uwa 12 yombi gusa. Oya, ego.
Aravuga ngo washize ibyo twakiraniwe imbere yawe, n'ibyaha byacu byahishwe wabishize mu mucyo wo mu maso hawe. Dusimbuke tuje ku 12.
Yego.
Utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Amen.
Urakoze. Zaburi ya 91,
Zaburi ya 91
murongo wa mbere n'uwa 9.
Mstari wa kwanza na wa 8.
Uba mu rwihisho rw'isumba byose uzahama mu gicucu cy'ishobora byose.
Azahama.
Azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ku 9.
Yego.
Kuko ari wowe buhungiro bwanje, Uwiteka wagize isumba byose ubuturo. Amen.
Zaburi ya 92 umurongo wa 13 kugeza ku wa 15.
Zaburi ya 92.
92 13.
92 umurongo wa 13 n'uwa 10 kugeza ku wa 15.
Zaburi ya 92.
Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka baza 92.
Yego, 92 hera ku murongo haruguru y'uwo nguwo
Yego. Umukiranutsi azashisha
k'umukindo.
nk'umukindo, azashirwa hejuru nk'umwerezi w'i Lebanoni. Ubwo batewe mu rugo rw'Uwiteka bazashishira mu bikari by'Imana yacu, bazagumya kwera no mu busaza, bazagira amakakama menshi n'itoto. Amen.
Nabanje gutekereza ko tujya kuganira gukomeza kubaho kandi warapfuye.
Ningefikiri tuongelee juu ya kuendelea kuishi na ingao umefariki.
Nabanje gutekereza ko twavugana twakwibukanya umuntu ukuntu umuntu ashobora kubaho agakomeza kubaho kandi yarapfuye.
Tutazungumza vile mtu anaendelea kuishi na ingawa amefariki.
Kuko umuntu ntapfa.
Kwa sababu mtu hafi.
Umuntu yaremanywe kudapfa kwiteka.
Mtu amekuwa na maisha ya milele na milele.
Umuntu n'uwiteka ryose.
Mtu ni wa milele na milele.
Kuko akomoka mu iteka ryose.
Kwa sababu yeye ametoka katika milele.
Inkomoko ye
Mahali ambapo ametoka
Ni mu iteka ryahise,
Ni milele ambayo imepita,
no mu iherezo rye ni mu iteka rizaza.
na mwisho wake ni milele ambayo itakuja.
Niyo mpamvu rero umuntu
Ndiyo sababu mtu
ari uw'iteka ryose,
ni wa milele na milele,
agira ibice byo kubaho atariho,
anao muda wa kuwepo na hapo,
akagira n'igihe cyo kuzabaho atakiriho.
na anakuwa na muda pia wa kukuwepo ingawa asipokuwa.
Ko murabyumva ibyo?
Mnasikia hayo?
Umuntu agira ibihe yabayeho atarabaho,
Mtu anayo maisha ya alikuwepo na hajakuwepo,
akagira n'igihe azabaho atakiriho.
na anakuwa na maisha atakuwepo ingawa asipokuwa hapa duniani.
Ma Pastor, ndabona uyu mwana ari umwana urakoze data,
Cha tujaribu tafadhali.
ntabwo yananiwe, ariko le terme biblique umuntu azananirwa kwisobanura kandi ari ururimi rwacu. Nari mvuze ngo umuntu abaho atarabaho,
Mtu amekuweko na kabla hajakuwa,
umuntu agakomeza kubaho atakiriho.
na mtu anaendelea kuishi na wakati wake umekwisha. Wakati wake umekwisha.
Niyo mpamvu natoranyije izi zaburi zitatu zikurikirana.
Ndiyo maana nimechagua zaburi hizi za kufuatana.
Natangajwe n'izi zaburi ko ari zitatu.
Ni wakati nimesoma nimeshangaa na hizi zaburi tatu.
Mu mwanya narimo ntegura aya masomo nka saa 9 z'ijoro,
Wakati nimetayarisha masomo haya
nagiye gutangazwa nuko izi zaburi ko ari zitatu ntizihuje abanditsi,
nimekuta waandishi wa zaburi hizi sio wamoja,
kandi ntibazandikiye igihe kimwe,
na kuandikiwa kwa wakati moja,
kandi ntibazandikiye ahantu hamwe,
na hawakuwa nafasi moja,
ariko zose ko ari zitatu
lakini kwa yote tatu
zibanda ku muntu umwe,
inasemekana kwa mtu mmoja,
kandi uwo muntu umwe ari wowe wicaye ahangaha.
na huyo mtu mmoja ni wewe unayeketi hapa.
Izi zaburi ko ari zitatu zivuga ku rugendo rw'umuntu mu isi.
Zaburi hizi tatu zinasema kwa msafiri katika dunia
Iyabanje ya 90
ambayo tumeanza ya 90.
ivuga uburyo umuntu ari umwimukira, ari umunyarugendo muri iyi si,
Imesema ya kuwa mtu ni msafiri katika dunia hii.
ikamuvugaho ibintu bitanu.
Inasema mambo matano.
Ikintu cya mbere ikavuga ko yabayeho mu iremwa.
Imesema ya kuwa mtu amekuweko tangia wakati wa kuumba, waumbaji.
Icya kabiri ikavuga ko yakomereje kubaho mu ivuka.
Na wakati mwingine nasema mtu ameishi tangu alipozaliwa.
Ko ndavuga ibyoroheje, ko muranyumva? Umuntu yabayeho mu bitekerezo by'Imana.
Mtu amekuweko kwa mafikiri ya Mungu.
Igihe tutarabaho
Wakati hatuja kuweko bado,
twari turiho mu bitekerezo by'Imana.
tulikuweko kwa mawazo ya Bwana.
Kuba muri bya bitekerezo by'Imana,
Kuweko kwa mpangilio wa Bwana.
Imana yicara hasi irashushanya,
Mungu ameketi na akafananisha.
ishushanya Kavoma ureshya utya, w'ibiro bingana gutya, wo mu maso hasa hatya, w'amaguru ameze atya, w'akanwa kameze gatya, uko nteye kose ntabwo ari ishusho ya mama na data, ni ishusho y'Imana mu bitekerezo byayo, data mama na Kavoma batarashakana.
Mnapomuona anavyoishi hivi, hii sura anayo ni Mungu amempea, sio wazazi wake.
Niyo mpamvu mbabwira yuko njyewe ntari uwa data na mama.
Na ndiyo maana yeye si wa baba wala mama.
Data na mama ni abarezi bandeze gusa.
Baba na mama ni wale ambao wamemlea.
Niyo mpamvu tugira ibibazo binini,
Ndiyo maana wakati mwingine tuna shida kubwa.
uw'Imana yadutije yabura tukavuza induru.
Ule ambaye Mungu ameweza kutupea tukimkosa tunalia machozi.
Twebwe turi uruganda gusa, uruganda rukora turiforoma.
Lakini sisi tunapita kwa wakati kidogo.
Ntabwo idafari risa n'uwarikoze,
Hakuna iwezekanavyo tafari kufanana na ule ambaye amefanya.
idafari riza risa n'uwabumbye igikombora cyaryo.
Safari haiwezi kafanana na ule mtu ambaye ameumba.
Turi kumwe natwe. Niyo mpamvu rero umuntu adasa n'ababyeyi be.
Ndiyo maana mtu hawezi akafananishwa na wazazi wake.
Iyo biza kuba umuntu asa n'ababyeyi be,
Ingekuwa mtu anafanana na wazazi wake,
ntawobyaye iki,
hakiwezi mtu akazaliwa mtu asiyofai.
ntawobyaye uwananiranye mu muryango.
Haiwezekani mtu akazaliwe yule ambaye ameshindikana kwa familia.
Buri muntu wese yobyaye uko ashaka,
Kila mtu angelizaliwa kwa gisi angelizaa kwa gisi anataka.
ariko kuko twebwe duhabwa kurerwa gusa, kurera gusa,
Lakini kwa sababu sisi tunapewa kuwalea watu,
rero umuntu abanza kubaho mu bitekerezo by'Imana.
ni lazima mtu akuweko kwa mpangilio wa Mungu.
Bwacya
Na kesho yake baadaye ile design Mungu amefanya inawapea wazazi.
ababyeyi rero bakabyara cya kintu cyashushanyijwe n'Imana.
Na wazazi wanazaa design ambayo Mungu amefananisha.
Nsubiremo gatoya, abubatsi ba les ingénieurs bazabubaka amazu,
Nirudi kidogo. Tukiwaona wale ambao wanajenga manyumba,
uwubaka inzu
ule ambaye anajenga nyumba si yeye anafanya design ya nyumba, ule anafanya design ni mtu mwingine.
siwe uzushushanya inzu, wa wundi uyishushanya n'undi. Noneho rero yamara kuyishushanya,
Kisha design,
aza abanza akayishushanya, nyirayo ayishushanya mu mutwe,
mwenye nyumba anafanya design kwa mafikiria yake.
akavuga ati ndashaka ingana itya y'ibyumba bimaze bitya, imeze itya,
Atapenda afanye nyumba ya vyumba kiwango fulani, lakini si yeye atakayejenga.
ariko siwe mwubatsi, iwe arashushanya gusa.
Yeye anafanya design, lakini wale wazazi wetu ndio wanajenga.
Ababyeyi bacu nibo bubatse. Imana rero igafata cya gishushanyo ikagiha ndasi enjeniyeri,
Mungu anafanya design, anamupa engineer naye anajenga.
akabyara ba John.
Anazaa watoto.
Ba bandi yabyaye rero bakaza bafite ishusho yabo.
Wale ambao wamezaa wanakuja na design yao.
Niyo mpamvu umuntu adasa na nyina, adasa na se,
Ndiyo maana mtu hafanani na mama wala baba, anafanana na ule ambaye muumbaji wake.
azasa n'umuremyi we. Noneho intambwe ya kabiri ni igihe tuvukira hano mu isi.
Hatua ya pili ni kuzaliwa katika ulimwengu.
Intambwe ya gatatu ni ubuzima tumara hano mu isi.
Hatua ya pili ni maisha ambayo tunayo katika dunia.
Ubwo ngubwo bukagenda bukazagera igihe tuva muri iyi si.
Hiyo inaenda inafikia kiwango ambacho tutatoka katika dunia.
Niyo mpamvu uyu mwanditsi wa Zaburi ya 90 Mose
Ndiyo maana Zaburi hii ya 60 Musa
yayigereranyije n'urugendo n'uruzinduko.
ameifananisha na mtu ambaye anashika safari.
Uwo ari we wese wavukiye muri iyi si
Yeyote ambaye amezalikiwa katika nchi
ari mu ruzinduko.
yuko katika safari.
Yaravukiye mu Rurambo,
Ikiwa amezaliwa huko ambapo anataja, ikiwa amezaliwa hapa, mahali popote ambapo amezaliwa.
yaravukiye hano, aho yaba yaravukiye hose. Bibiliya naho twebweho iwacu,
Biblia inasema ya kuwa sisi wenyewe, sisi
iwacu ni mu ijuru.
kwetu ni mbinguni.
Amina.
Amen.
Tuba muri iyi si turi mu ruzinduko.
Tunaishi katika nchi hii, lakini tuko katika safari.
Iyo turi mu ruzinduko rero,
Ikiwa tuko kwa safari, wakati wowote
igihe cyose tuba tuzi yuko tutari iwacu,
tunajua ya kwamba sisi ni wasafiri, sio kwetu.
tuba dufite n'impamvu yatumye tuzinduka,
Na tunajua kwa nini tumesafiri.
tuba dufite n'igihe tuzamara mu ruzinduko,
Tunajua kwa tunakaa na wakati ambao tutaishi huko kwa safari.
tukanamenya yuko iherezo tuzasubira iyo twavuye.
Tunajua ya kwamba kitambo tutarudi mahali ambapo tumetoka.
Umwana wacu uyu mudamu
Mtoto wetu huyu mke amemaliza mwendo wake.
yarangije urugendo. Amina.
Amen.
Uyu mudamu,
Yeye mama huyu, huyu mtoto wetu
uyu mwana wacu yarangije urugendo.
amemaliza mwenendo wake.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yarangije urugendo rwe.
Ametamatisha safari yake.
Ejo bundi umuntu ava hano akazindukira mu Rwanda.
Kesho yake mtu anaweza toka hapa akasafiri kwa nchi ya Rwanda.
Ushobora kugenda wenda ugahurira n'ibibazo,
Inawezekana unaweza kwenda, unaweza unakutana na shida fulani, lakini yeyote
ariko uwo ari we wese azajya kugenda yapanze igihe azamarirayo.
anaenda akiwa na siku ambapo atamaliza huko na kurudi.
Wenda yashyika yahura n'ibizazane bigatuma atinda,
Akikuwa na shida anaweza nakawa,
ariko kuko ari we wateguye urugendo
lakini kwa sababu ndiye ametayarisha safari, anatayarisha na siku ambazo atamaliza huko.
ategura n'igihe azamarirayo. Ariko kuko urugendo rwo kuja mu isi atari twebwe turugena,
Lakini kwa sababu safari ya kutoka kwa nchi si sisi ambayo tunatayarisha, ndiyo maana hatuwezi tukajua na siku ambazo tutaishi.
niyo mpamvu tutazi igihe turuhamara. Kandi niyo mpamvu iyo duhuriranye N'impamagazi yo gutaha.
Na ndio wakati ikiwa inakutana na wakati wetu wa kurudi.
Ya mpamagazi rero niyo yabyaye, niyo izibyara bya bibazo bine nababwiye,
Sauti hiyo ndiyo inayosababisha, ndiyo inayosababisha watu kushangaa na kuuzika.
niyo ituma dutangara, niyo ituma dukoma mu mashyi n'igitangaza,
Ndiyo maana watu wanastajabu.
niyo zituma tuvuza induru bigenze bite.
Ndiyo maana watu wanaomboleza, je, inaenda namna gani?
Nuko atari twebwe tugena urugendo.
Kwa sababu si sisi ambao tumetayarisha safari hiyo.
Muri urwo rugendo
Kwa safari hiyo
haba hariho ibyo duhura na byo.
kuna vitu ambavyo tunakutana navyo.
Birya duhura na byo,
Yoyote ambayo tunakutana nayo,
Mose we yabyise ngo ni ishuri.
Musa amesema ya kuwa hiyo ni masomo.
Yaravuze ngo ubwo ni ubuzima duhurira narwo muri urwo rugendo.
Hiyo ni uzima ambayo tunakutana nayo katika nchi.
Ariko yarantangaje, yaravuze ngo igituma duhura n'urwo rugendo
Lakini nimeshangaa. Amesema kwa sababu tunakuta na hiyo safari, tunakutana na hiyo safari
ngo ni ukugira ngo tumenye ko tutazaruheramwo.
ni kwa ajili tutambue ya kwamba hatutabaki kwa safari hiyo.
Ngo aje gusoza
Akienda kumaliza
avuga yuko akeneye kwiga.
amesema ya kuwa anatamani masomo au kuiga.
Arasenga aravuga ngo Mana
Ameomba, e Mungu,
unigishe uko nzitwara muri uru rugendo.
unionyeshe au nifundishe kwa jinsi nitakavyochukua mwendo wangu.
Icyo nababwiye rero cyantangaje muri Zaburi ya 91 ikurikiyeho,
Zaburi hii ya 61 nimeshangaa wakati nimesoma.
iyo itubwira ko urwo rugendo ari intambara,
Imesema ya kuwa mwenendo huyo si kitu ingine, ni vita.
kandi aravuga ngo ni uguhangana.
Amesema ya kuwa ni vita ambavyo vya kusimama cha naume.
Ariko yego, icya kabiri atubwira intwaro tugomba gukoresha muri urwo rugendo.
Neno la pili, na amesema ya kuwa kuna vifaa ambavyo tunaweza tukachukue kwa safari hiyo.
Muri Zaburi ya 92
Zaburi ya 62
atubwira iherezo ry'urwo rugendo,
amesema mwisho wa safari hiyo.
aravuga inyungu ku batsinze urwo rugendo,
Amesema faida kwa wale ambao wametamatisha safari hiyo.
avuga n'ibyo bazabona nyuma y'urwo rugendo.
Amesema na vitu ambavyo vya faida watakavyo jichukulia nyuma ya safari hiyo.
Reka nihute.
Acha nisonge mbele.
Zaburi ya 90
Zaburi hiyo ya 90
igabuyemo amagambo atatu.
ina vipande vitatu.
Ijambo rya mbere yerekana uko muri iyi si turi abagenzi.
Jambo la kwanza, inasemekana ya kuwa hatua ya kwanza ni kwa sababu sisi ni wasafiri katika dunia hii.
Nihute mbabwira ngo bene data, turi abagenzi n'abimukira muri iyi si turimo.
Ndiyo maana nasema wandugu wapendwa, sisi si wenyeji wa nchi.
Iyi si si iwacu, ntabwo tuzahoraho iteka ryose, ntabwo tuzayibyariramo ngo tuyuzukurizemo n'abazukuruza n'abuzukuruza n'abakera.
Sisi sio wenyeji wa nchi. Hatuwezi tukaishi milele kwa dunia hii. Hatuwezi tukazaa hata wajukuu na wengine tuishi kwa dunia.
Igihe cyose aho tuzaba tugejeje hose
Lakini kwa wakati wote mahali tutakuwa tumefika, tutatoka katika dunia hii.
tuzayivamo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Aho turi hose, uko tumeze kose, iyi si tuzayivamo.
Mahali tunapo popote, jinsi tunavyo vyovyote, tutatoka kwa nchi hii.
Umuririmbyi yaravuze ngo tuzimuka mu isi tuje iwacu mu ijuru.
Mwimbaji amesema tutatoka kwa nchi hii, tutahama twende kwetu mbinguni.
Watinda uzayivamo, wabanguka uzayivamo.
Ingawaji unaweza unakaa, ikiwa utachukuliwa upesi,
Ushobora kuyivamo uri urusoro mu nda.
unaweza ukatoka mara moja wewe ungali tumboni mwa mama.
Igihe cyinshi abantu baza bibeshya cyangwa bibaza
Wakati wengine watu hujiuliza,
ngo ni gute ngo Imana ngo izijyana n'urusoro mu nda.
je, ni vipi hata mtoto ule mngali mchanga anatoka katika mimba ya mama?
Noneho ubwenge bwabo bukababwira ko umuntu atangirira mu nda ya nyina.
Hawezi akafikiria ya kuwa kifo kinaweza kinatosha mtu kwa tumbo ya mama.
Umuntu atangira mu bitekerezo by'Imana.
Lakini mtu hawezi akaanzia kwa mawazo ya Bwana.
Umuntu atangirira mu bitekerezo by'Imana,
Mtu anaanzia kwa mawazo ya Bwana.
aja kugera mu nda ya nyina maze urugendo rurerure yagiye,
Anatoka kwa mimba ya mama, anakuja kufikia kwa mimba ya mama akishamalizia safari yake ya kwanza.
kuko biterwa n'impamvu yatumye Imana ibitanga.
Hiyo ni inakuja kwa sababu ya Mungu ambaye aliyemtoa.
Niyo mpamvu waramba
Ndiyo maana ukiishi siku mingi, siku zako zikiwa kidogo, lakini safari yako ina mwisho.
utaramba, urugendo uzarurangiza. Amina.
Amina.
Urya neza uzarangiza urugendo, wambare neza, hano si iwacu.
Kula vizuri lakini una mwisho. Vaa vizuri lakini jua ya kuwa kwetu si hapa.
Uko uteye kose hano si iwacu.
Jinsi ulivyo dunia sio kwetu.
Igice cya kabiri cy'iyi zaburi
Sehemu ya pili ya Zaburi hii
ivugamo ibintu bibiri.
inasema mambo mawili.
Ivuga yuko turi abanyeshuri muri iyi si.
Inasema ya kuwa sisi ni wanafunzi, tunaiga kwa dunia hii.
Mu yandi magambo, mu Giheburayo bavuga ngo turi ibikenya.
Kwa mambo mengine nasema ya kuwa sisi hatuna uzima.
Nta muntu uba muri iyi si uzarangiza ishuri.
Uzima wetu ni wa kitambo. Hakuna mtu ambaye anaweza kumaliza somo hili.
Twese tuzaba ibicikira by'ishuri.
Sisi sote tutakuwa ambao wa kutamatisha shule hilo.
Bamwe bazaba barata,
Wengine watashindwa,
abandi bazaba basikire kuru, abandi bazayasiga bari mu bizamini.
wengine wataiga kidogo, wengine wataacha wakikuwa katika mitihani.
Ubuzima bwacu bwose bwo muri iyi si ni ishuri, kandi iryo shuri ritwigisha uko twitwara muri iryo shuri.
Uzima wetu katika nchi ni masomo, na masomo hayo inatufundisha kwa jinsi tutajichukulia kwa shule hilo.
Mose wayanditse
Musa ambaye ameandika
Ibyakozwe n'Intumwa 7:22,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume, ivuga ko Mose yari yarize ubwenge bwose mu Egiputa,
inasema ya kuwa Musa alikuwa amejifunza huko katika nchi ya Misri,
ariko ntiyari azi kwihanganira abantu mu butayu,
lakini hakujua kuvumilia watu jangwani.
ntiyari azi kuyobora abantu miliyoni 2.5,
Alishindwa kuongoza watu milioni 2.5.
ntiyari azi gusavayivinga.
Hakujua kuwafanyia lolote ambalo mahitaji.
No gusurvive,
Hawakujua kuvumilia mateso.
Yaravukiye mu nzu y'ibwami,
Alizaliwa kwa nyumba ya kifalme.
kuva avutse yari atarasonza,
Tangia azaliwa alikuwa bado hajakuwa na njaa.
ariko Imana ishaka kumwigisha nk'umuyobozi w'abandi,
Lakini Mungu alitafuta jinsi ya kumtrain kuwa kiongozi kama watu wengine.
kuko agomba kujanwa akajya kwigisha abandi,
Ndiyo maana ameenda huko jangwani ili apate kuwafundisha wengine.
kandi ntiyashoboraga kwigisha abandi ibyo nawe atize.
Na hangeweza kufundisha mambo ambayo yeye hakuiga.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo yabonye ko kuba kwa Farawo atari ikintu cyo kubaho,
Ndiyo maana Biblia inasema, na ndiyo maana ameona kukaa kwa Farao kwa sio kitu ya chukulia kwa faida.
ngo bituma yemera kubabaranywa na bene wabo,
Ndiyo maana ameona vema aende pamoja na wandugu zake.
anyura mu butayu.
Watapita katika jangwa.
Nta mwanya mfite ngo mbabwire ibintu bigeze kuri bitandatu amashuri bigiye mu butayu,
Ningewaambia mambo ambayo kama sita hivyo wamejifunza huko jangwani.
ariko icya mbere bize ni ukwiringira Imana.
Lakini mambo ya kwanza wameiga ni kutumainia Bwana.
Bavandimwe bene data, iri shuri mwaraye muhuye naryo,
Wandugu wapendwa, hili somo ambalo mmepitia,
icyo Imana ikeneye ni ukubabwira ngo mwiringire Imana yonyine,
kila ambacho Mungu anahitaji kwenu ni kumtumainia Mungu.
kuko dushobora no kubaho
Inawezekana tuishi
twiringiye Imana ibyo twari twiringiriye muri iyi si bitakiri.
tukimtumainia Mungu wakati hatuna mambo yoyote hapa duniani. Tunaendelea kumtumainia Bwana.
Amina, amina. Isomo rya kabiri ni ukwihanganira ibitugerageza.
Neno la pili ni kuvumilia kwa majaribu.
Bibiliya iravuga ngo mwihanganire ibibagerageza, kuko nimumara kwemerwa
Biblia inasema vumilieni kwa maumizo yote. La, kwa sababu nyinyi nyote mkimaliza kukubaliwa mtapewa taji ya uzima.
ni ho muzahabwa ikamba ry'ubugingo. Uyu mugabo Pawulo ubwe yaravuze ngo nize guhaganirwa no gushonja.
Paulo yeye mwenyewe amesema ya kuwa nimeiga kuwa na chakula na wakati ya njaa nimeiga hayo mambo yote.
Uretse na Pawulo wenyine,
Unge hata Paulo yeye peke yake,
n'Abanyamurenge bakuze ba dasi
hata na nyinyi watu wakubwa.
bajya bavuga ngo uwize kubyara yiga no kurira.
Inasema ya kuwa yule ambaye amezaa anajifundisha hata mambo ya kulia.
Mwene data washatse uzi ko uwo mugani uhaba.
Ndugu, umeoa mke ukiwa ya kuwa hiyo hadithi na iko.
Kurira ni izi epato,
Kulia ni sehemu ya maisha.
ni kimwe. Niyo mpamvu umuntu avuka arira.
Ndiyo maana mtu anazaliwa akilia.
Ibyiza ni ugusiga legacy.
Kizuri ni kwamba wewe uache
Ugomba gusiga alama isiyofutika.
kizuri ni wewe uache muraginiki.
Lazima tuache katika maisha alama isiyofutika.
Si vizuri katika maisha, ni vizuri katika maisha uache ya.
Avuge Kinyamulenge rero. Si vizuri katika maisha kufa bila kuwa na alama.
Si byiza kuba mu buzima nguzarangize udakimenyetso.
Turashima Imana.
Tunamshukuru Mungu.
Uyu mwana wacu asize undi mwana.
Mtoto huyu ameacha mtoto.
Kiriya ni ikimenyetso kitazima.
Hiyo ni kitu ambacho haiwezi kikafutika.
Wowe uzasiga iki no mu bugingo bundi butari ubu?
Ikiwa katika na uzima wengine ambao hatuoni.
Bibiliya iratwigisha ngo Imana yakunze kunyuza Mose mu butayu
Biblia inatufundisha wale wote ambao Mungu amepitisha katika jangwani ili tupate kujua kupigana.
kugira ngo itwigishe kurwana. Ejo rero iri somo ubonye none, kuko atari Rikwica,
Kesho yake, ili somo ambalo unapata leo, Ingawa sio somo ambalo
ni isomo newe ejo uzigisha abandi.
ni somo ambalo litakufanya kuwafundisha wengine.
Ejo nawe uzabubwira abandi uti nimukomere nanjye narakomeye.
Kesho na wewe utawatia wengine nguvu.
Bwana natukuzwe, kuko turi mu rugendo.
Bwana asifiwe. Kwa sababu tuko kwa safari.
Ibiba kuri uyu nguyu nibyo biba kuri uriya wundi.
Leo inapita kwa huyu, lakini anayekuwa kwa huyu ni yeye anayekuwa kwa huyu.
Uko tungana nta sugi turimo,
Tunajua ya kuwa watu wote wamekutana na shida.
uko tungana nta urapfusha,
Hakuna mtu ambaye hajapata kifo.
uko tungana nta urabura be,
Ikiwa gisi tunavyo ni wengi ambao wamepitia na kifo, lakini tunaishi na tutaendelea kuishi.
ariko turiho kandi tuzakomeza kubaho. Humura mwene data, humura muryango.
Apole sana, usikuwe na hofu. Usikuwe na hofu jamaa, msikuwe na hofu.
N'abamirungu bicaye hano mwababonye.
Unaona mapasta ambao
Ejo bundi ni we twari ko duhumuriza,
juzi ndiye yeye ambaye tulikuwa tukimutia nguvu.
ejo bundi n'undi bari ko bahumuriza. Icyumweru gishize njyewe bari bahumuriza,
Juma ambaye imepita tulikuwa tukimutia nguvu.
undi nawe yabuze uwiwe, undi nawe yabuze uwiwe.
Jana na juzi wengine wamekosa wa ndugu.
Mfite n'indi mirambo itarakingurwa,
Kuna watu miili ambayo haija,
ba sekuru nibo ntibarakingurwa.
lakini kwa hayo yote tuko katika safari.
Nimugende bavandimwe, ariko hahirwa uwihanganira ibimugerageza.
Lakini anayevumilia ndiye mpendwa.
Bwana natukuzwe.
Bwana asifiwe.
Hahirwa uwihanganira ibimugerageza.
Ni heri ya mtu ambaye anavumilia.
Niyo mpamvu muri iki gice cya nyuma cya Mose
Ndiyo maana kwa sehemu hii ya nyuma ya Musa amesema ya kuwa
aravuga ngo tugomba gukuramo isengesho,
tutoshe ombi.
dusenga ngo Mana utwigishe, utwigishe uko tumenya kwitwara muri ubu buzima,
Tutoe ombi tukisema ya kuwa Mungu utufundishe, utufundishe kwa gisi tunaweza tukajichukulia kwa safari hii.
utwigishe kubara iminsi dusigaranye
Utufundishe kuhesabu siku ambazo zinabaki kwetu, ili tuone namna ya kujichukulia kwa safari hii.
ngo tumenye uko twitwara. Nihuta, Zaburi ya 91
Zaburi ya 61
yatubwiye ibintu bitatu bituma twitwara uko bituma twabona uko twitwara muri ubu buzima.
imetufundisha mambo matatu. Inawe ambamo matatu ambayo yanaweza kutusaidia kwa gisi tunaweza tunatembea katika uzima huyo.
Umurongo wa mbere kugeza ku wa kane
Sehemu ya kwanza au verse ya kwanza kufika kwa mstari wa 4,
iravuga ngo kugira ngo tumentene, kugira ngo tubashe gusiporta la vie d'aujourd'hui,
ili tupate kuweza kuishi kwa maisha haya inahitajika imani.
ngo nuko twizera Imana, nuko twizera Imana
Ni vizuri umwamini Mungu kwa uzima tunao.
muri ubu buzima turimo. Bibiliya iravuga ngo mwenye haki ataishi kwa imani,
Biblia iravuga ngo uwizera azabaho kubwo kwizera.
kuko kwizera ni intwaro
Uwizera ule ambaye anaamini ni ngao
irwanisha intambara igaragara.
ambayo utapiga vita ambavyo vinavyoonekana.
Kwizera ni intwaro itagaragara
Imani ni ngao ambayo haionekani kwa macho, lakini inapigana vita ambavyo vinavyoonekana.
ariko irwana urugamba rugaragara. Sinzi niba munyumva.
Sijue kama mmenipata.
Turi kumwe, turi kumwe.
Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Kwizera niko gutuma tutiyahura.
Imani ndiyo inatuwezesha ili tusikufe kifo.
Kwizera niko kutubwira yuko abacu nubwo bapfuye uyu munsi basinziriye, ejo bazongera bagakanguka.
Imani ndiyo inatupa ufahamu ya kuwa wale ambao wanatuacha kesho tutawaona.
Kwizera niko kutwereka ijuru tutararigeramo.
Imani inafungua mbingu na tuamini mbingu na kabla hatujafikia.
Kwizera niko kutumenyesha ko abapfuye batapfuye ahubwo basinziriye.
Imani ndiyo inatuonyesha kama wale watu ambao tunasema wamekufa wangali bado wanasinzia.
Niyo mpamvu kwizera ari ubuzima buhishwe,
Ndiyo maana imani ni uzima ambayo iko kwa uficho.
ariko bugaragara ryari?
Lakini je, inafunuliwa wakati gani?
Bigaragara igihe duhuye n'urucantege.
Imani inafunulika wakati ambao hatuna nguvu, wakati wa majaribu.
Kwizera kugera ryari? Kuboneka ryari?
Imani inaonekana wakati gani?
Mwibuke Yobu yaravuze ngo ibyo natinyaga nibyo byangezeho,
Kumbuka Ayubu alisema ya kuwa yale nilikuwa nikiogopa yamenifikia.
ngo nubwo byangezeho
Ingawa imenifikia, lakini imani yangu nitaendelea kuishika.
ngo kwizera kwanjye ndacyagukomeza. Nubwo ibigeragezo bitugeraho, kwizera kwacu abizera turacyagukomeje.
Ingawa majaribu, lakini wale waamini wataendelea kushika imani.
Twizeye iki?
Una imani juu ya nini?
Twizeye ko Yesu Kristo yanesheje urupfu.
Tunaamini ya kuwa Yesu Kristo ameshinda kifo.
Twizeye ko Yesu Kristo yanesheje urupfu.
Tunaamini ya kuwa Yesu ameshinda kifo.
Haleluya!
Haleluya.
Twizeye ko iyamuzuye
Tunaamini ya kuwa yeye aliyemfufua,
imbaraga zamuzuye mu bapfuye, ari zo natwe zizatuzura ku munsi wa nyuma.
nguvu ambazo zimemtoa katika wafu, na ndizo nguvu hizo zitakazotutoa katika wafu.
Oh, haleluya, haleluya!
Amen.
Twizeye yuko imbaraga zazuye Yesu mu bapfuye ari uko kwizera kutaboneka.
Tunaamini ya kuwa zile nguvu ambazo zimemtosha Yesu, ambayo ni imani ambayo isiyoonekana,
Umuririmbyi yaravuze ngo na imani inaruka juu ya mambo yote.
na tufite kwizera guca hejuru y'ibintu byose.
Kwizera kunyura hejuru y'ibigeragezo byose.
Imani ina juu ya shida zote.
Na umuririmbyi yaravuga ngo pasipo kuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
Tudafite kwizera ntabwo twanezeza Imana.
Ntabwo kwizera ari amagambo gusa,
Imani sio maneno tu.
kwizera ni mu bikorwa.
Imani ni kwa matendo.
Turizera kuwo tutarabona tuzamubona.
Tunamwamini yule ambayo bado hatujamuona, ya kuwa tutamuona.
Tubyijejwe n'iki?
Tuna imani juu ya nini?
Nuko ini parti y'ibyo yatubwiye byarasohoye,
Kwa sababu yale ambayo tumeyaiga tumeyaona, na mengine yatatokea.
ibisigaye na yo azabisohoza. Twizeye ko itabeshya, niyo yavuze ko izazura n'abapfuye.
Tunaamini ya kuwa hasemi uongo, atawafufua wale ambao wamekufa, ijapokuwa hatujaona na macho yetu, lakini tunajua yeye ni mwaminifu.
Nubwo ntawe turabona wazutse, ariko twizeye yuko uwabivuze ari umunyakuri. Oh, haleluya!
Bwana asifiwe. Amen.
Ijambo rya kabiri turarisanga mu gice cya mu murongo wa 5 kugeza ku wa 13.
Neno la pili takutana kwa verse ya 5 mpaka ya 6.
Intwaro ya kabiri duhura na yo mu rupfu no mu byago
Ngao ya pili ambayo tunakutana katika shida na wakati wa vifo, ambayo tunaweza tukatumikisha.
tugomba gukoresha. Nari maze kuvuga intwaro yo kwizera.
Tumesema silaha ya imani.
Intwaro ya kabiri ni amahoro.
Silaha ingine ni amani.
Pawulo yarandikiye Abaroma
Paulo ameandikia Waroma
igice cya 5 n'umurongo wa mbere, sura ya 5 mstari wa kwanza, aravuga ngo ubwo dufite uko kwizera,
kwa sura ya 5 mstari wa kwanza. Imesema ya kwamba ikiwa tukiwa na imani,
ngo ni cyo kidutera kugira amahoro muri Kristo.
ndiyo sababu tuna amani katika Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Ubwo dufite kwizera
Kwa maana tuna imani,
ko tuzabona abacu batubanjirije,
kwa sababu tunaona ambao wametutangulia.
ubwo dufite kwizera kuko hazaba umunsi wa nyuma, ubwo dufite kwizera kuko abangaba badapfuye basinziriye, ubwo dufite kwizera
Kwa maana tunayo imani, kwa sababu kutakuwa siku ya nyuma, kwa sababu tuna imani, kwa sababu hawa hawakufi, labda wamesizia, kwa sababu tunayo imani,
ko turi mu rugendo ruzasozwa,
tunayo katika safari ambayo itakuwa na mwisho.
niyo mpamvu dufite amahoro avuye ku Mana.
Ndiyo maana tuna imani.
Nta muntu waguha amahoro.
Hakuna mtu ambaye anaweza kupea amani.
Nta mahoro yaturuka mu bintu byinshi.
Hawezi kupata amani kwa vitu vingi.
Nta mahoro yo kumenya habe na ankete ubwayo,
Hawezi ukapata amani juu
habe na ankete dutegereje.
ya uchunguzi.
Nubwo ari ikibazo twibaza ngo byagenze gute, byagenze gute,
Ingawa tunajiuliza, je, imekuwaje, imekuwaje?
igisubizo muganga yotanga,
Lakini hakuna jibu ambayo kamili tunaweza pata.
jibu ambalo litatoka kwa madaktari,
Jibu ambalo linaweza toka katika madaktari haiwezi ikatupea amani.
ntiryaduha amahoro, ariko amahoro aturuka ku Mana.
Amani inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana na asifiwe.
Bwana asifiwe.
Niyo mpamvu umunsi Yesu yazutse asanze abigishwa be bari mu kinjiro,
Ndiyo maana wakati Yesu amefufuka amewakuta wanafunzi wake
babuze umwigishwa wabo n'umwarimu wabo.
walikuwa na roho za kusababaika,
Icyo yababwiye cya mbere n'icyo yabifurije cya mbere,
lakini amesema neno la kutangulia.
yarababwiye ngo amahoro abe muri mwebwe.
Amesema ya kuwa amani iwe pamoja nanyi.
Yemwe bene data babuze ababo, amahoro abe muri mwebwe.
Wale ambao wamekosa wandugu,
Yemwe bashumba babuze umukristo wanyu, amahoro abe muri mwebwe.
wachungaji ambao wamemkosa memba wa kanisa, enyi jamaa, wale ambao wamekosa mtoto wao,
Yemwe muryango w'abakristo babuze ababo, ababuze umwana wabo, amahoro abe muri mwebwe. Yemwe bakristo bari mu rugendo ruja mu ijuru, amahoro.
nyinyi wa Kristo ambao mna safari kwenda mbinguni,
Kuko amahoro y'Imana ni intwaro ikomeye ituma duhagarara tudacika intege, ituma duhagarara, ituma duhagarara.
amani ya Mungu ni silaha kubwa. Amani ya Mungu ni silaha kubwa. Kinachotusababisha tusimame imara, kinachotuwezesha kusimama imara ni kwa sababu tuna imani.
Kuko amahoro avuye ku Mana ni ubuzima bukingiye,
Tuna amani.
ni ubuzima bukingiye,
Amani ni uzima ambayo ina kiini, ina nguvu.
ni urukingo. Amahoro ni urukingo rw'umubabaro.
Ni kinga. Amani ni kinga.
Amahoro ni urukingo rw'umutima uhagaze.
Amani ni kinga ya kiroho.
Amahoro ni urukingo rw'ikibazo kitagifite igisubizo.
Amani ni kinga ya ambacho inawezesha mtu kwa swali ambalo halina jibu.
Igice cya gatatu
Sehemu ya tatu
kirangiza iki gice cya 91
ambayo inamaliza sura ya 61
ni urukundo ruvuye ku Mana.
ni upendo ambayo inatoka kwa Mungu.
Ibi byose byabaye byakomotse mu rukundo rw'Imana.
Mambo yote ambayo imetoka kwa upendo wa Mungu.
Amina.
Amen.
Biragoye kumva
Si rahisi kusikia.
kuko kumva ko mu rupfu harimo urukundo rw'Imana,
Hawezi ukasikia kwamba katika kifo kuna upendo wa Mungu.
ariko Bibiliya irambwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, cyatumye itanga umwana wayo.
Lakini Biblia inasema kwa maana Mungu amependa walio ulimwenguni, ndiyo sababu ametoa mtoto wake.
Kuko iyo habaye urupfu, urupfu ruza ari itangazo, itangazo ritumenyesha ngo uyu muntu avuye mu rupfu agiye mu bugingo,
Ingawa kunatokea kifo, kifo ni tangazo. Kifo ni tangazo la kusema kama huyu mtu anatoka katika kifo anaenda, ametoka katika safari anarudi, ametoka ulimwengu ameenda mbinguni.
avuye mu rugendo aratashye, avuye mu isi agiye ahatari. Rero urukundo rw'Imana nirwo rutubeshejeho.
Sasa upendo wa Mungu ndiyo maana inatuwezesha kuishi.
Mu Byahishuwe 4:11, 4:11
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4 na mstari wa 11
aravuga ngo Mwami wacu, Mana yacu,
inasema, Mungu wetu, mfalme wetu,
ngo ni wowe ukwiriye guhabwa icyubahiro n'ishimwe n'ubutware,
ndi wewe unastahili heshima, kwa sababu ndiwe muumbaji wa vyote.
kuko ari wowe waremye byose, byatumye birema n'igituma biriho
Kwa maana ameumba na kwa maana viliko ni kwa sababu wewe umependa hivyo.
nuko wabishatse. Amen, amen.
Amen. Amen.
Turiho kubw'urukundo rw'Imana.
Tunaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Soza muri Zaburi 92,
Nikienda kumalizia kwa Zaburi ya 62,
ibigeragezo duhura nabyo
shida ambazo zinatukuta
bituremera ibintu bitatu.
inatuletea mambo matatu.
Ikintu cya mbere bituremera,
Inaleta jambo la kwanza
bituremera kuba abaramyi.
ni kusudi tupate kumwabudu Mungu.
Niyo mpamvu Yobu yavuze ngo niwe wampaye kandi niwe wajyanye, ngo hasigaye izina ryayo rihabwe icyubahiro.
Ayubu amesema ya kuwa wewe ndiwe umenipa na kisha tena wewe unarudisha.
Twese iyo duhuye n'ibibazo, twese
Jina lako litukuzwe.
twese uko tungana, iyo duhuye n'ibibazo, abamenye Imana bose
Sisi jinsi tulivyo, ikiwa tunakumbwa na shida fulani, wale ambao wamemjua Mungu tunaenda kwa kumwabudu.
twirukira kuyiramya. Amina.
Amen.
Niyo kuramwa iteka ryose, niyo guhimbazwa iteka ryose, kuko icyo yashatse nicyo yakoze, icyo yashatse nicyo yakoze mu ngabo zo mu ijuru no mu ngabo zo mu isi.
Mungu ni wa kuabudiwa wakati wote. Mungu ni wa kuabudiwa milele na milele, kwa sababu kile ambacho taka anatenda, kile alichotaka na anatenda hilo. Amen.
Uyu munsi wa none yizi kabaza
Leo dunia inauliza,
nyirakuru utabasha guhaguruka tuba twamutanze,
ingeweza tukue na nguvu tungeweza kukataa kifo chake,
ariko kuko yikora ibyo ishaka,
lakini kwa sababu Mungu anafanya anachotaka, jina lake Amen.
izina ryayo rihabwa icyubahiro. Amina. Mumfashe, izina ryayo rihabwa icyubahiro, kuko bitabaye ibyo ntawahindura n'umunota, ntawahindura.
Haingekuwa hivyo hauwezi ukageuze, hauwezi ukageuze.
Ibigoryi byinshi
Tunao watu ambao wengine hawafai, na wale ambao tungeweza ni wazee kabisa, tungewatoa ili wapate kwenda.
cyangwa ibikocokoco byinshi twashoboraga gutanga bakagenda, ariko murumva ko mu muryango iwacu tubuzemwo ba bandi babubuta,
Lakini mnajua kwa jamaa, si tungewaona watu ambao tungeweza sema waende, tungewatoa ili mtoto wetu abaki.
ntituba twabatanze uyu mwana wacu agasigara. Urabona muri uyu muryango babuze umuntu wamusimbura,
Mnaona kwa jamaa hili haingekosa mtu ambaye tunaweza tunampana ili abaki, lakini kwa sababu kile ambacho mwenyewe ametaka ndicho amefanya, na jina lake libarikiwe, kwa sababu ametaka hivyo, na jina lake lipewe heshima.
ariko kuko icyo nyiracyo yashatse ari icyo yakoze, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Kuko ari ibyo yashatse, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Niba rero tuvuga ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro,
Nikiwa tunasema jina lake libarikiwe,
amakuba n'ibyago
shida za dunia kwa wale ambao wanaamini inatupa sisi kumtukuza Mungu.
kubizera aturemera amashimwe ya buri munsi. Namba 2,
Neno la pili,
ibyago iyo bitubayeho
shida zikitokea
bituremera kuba ubwoko bw'abaneshi.
inatufanya sisi kuwa washindaji.
Ntawe ushobora kuramya Imana yapfushije atanesheje.
Hauwezi ukaabudu Mungu ikiwa umekutana na kifo.
Amina, amina. Ntawe ushobora kuvuga ngo Imana ishimwe
Hauwezi ukasema Bwana asifiwe
atitwaje umusaraba w'i Golgotha,
bila wewe kuwa na msalaba wa Golgotha.
atitwaje ibyiringiro by'umugisha,
Ikiwa hauna imani, tumaini,
atitwaje ibyiringiro by'uko ejo nubwo ababaye none ejo azanezerwa.
ikiwa hauna tumaini ya kuwa kesho utapata furaha.
Bavandimwe, Bibiliya iratubwira Ngo ubwo Kristo yanesheje, ngo natwe tuzanesha.
Biblia inasema ikiwa Kristo ameshinda, na sisi tutashinda.
Abakorinto ba mbere 15 58
Katika Wakorinto wa kwanza 15 na 58 nasema, wapendwa wa ndugu, kuwe imara,
na 58 aravuga ngo bakundwa bene data, ngo nimukomere mushikame, ngo kuko uko yatsinze ngo natwe niko
iweni imara, kwa sababu vile alivyoshinda na sisi tutashinda hivyo.
bavandimwe, nous sommes conquérants,
Sisi ni washindaji, sisi ni washindi.
sisi ni washindi. Ntabwo turanesha mu ntege nke zacu,
Sisi tunashinda katika udhaifu wetu, tunashinda tukiwa na huzuni, tunashinda tukiwa tumepoteza mtu, tunashinda tukiwa na huzuni.
turanesha twababaye, turanesha twapfushije, turanesha tubabaye. Ariko Bibiliya ivuga ngo siye mimi ninaishi, bali ni Kristo aishiye ndani yangu.
Lakini Biblia inavuga ngo si jewe ariko ni Kristo ndimo.
Ikiwa Kristo ameshinda, na sisi ni washindi.
Niba Kristo yaranesheje, natwe turabanesha.
Ikiwa Kristo ameshinda, na sisi ni washindi.
Niba Kristo yaranesheje, natwe turabanesha.
Haleluya!
Amen.
Na neno la mwisho,
Jambo rya nyuma,
tunageuka kuwa watu mashuhuri,
tuboneka duhindurwa kuba intwari,
duhinduka kuba ubwoko buhamye,
duhinduka kuba ubwoko buhamye.
ubwoko butanyeganyega,
Tunakuwa taifa ambalo haliwezi likatikisika.
ubwoko bushinze imizi mu gakiza,
Ni taifa ambalo lina mzizi ambayo tumeamini Bwana kwa wokovu, ukoo ambao tumemwamini kwa yale ambayo tunaamini.
ubwoko bushinze imizi mu byo twizera. Wa aho twasomye, ndarangije.
Hali ambapo tumesoma
Twasomye aho Bibiliya yatubwiye ngo
mahali Biblia imesema
nk'uko kw'imwerezi w'i Lebanoni,
kama vile melezi ya Lebanoni, kama vile melezi ya Lebanoni,
abatewe mu nzu y'Uwiteka, abatewe mu nzu y'Uwiteka
wale ambao wanakaa katika nyumba ya Bwana
ngo bazahora bashikamye bahamye
watakuwa wakati wote na nguvu kama vile mielezi ya Lebanoni.
nk'umwerezi w'i Lebanoni. Kuki bavuga umwerezi kandi bakavuga ahawe?
Kwa nini wanasema mielezi na wanasema mahali nakaa?
Ni igiti cyo mu ishyamba, namba 1, kimenyera ubuzima bwose.
Ni mti inakuwa huko kwa shamba, inapata kila uzima.
Uwatewe mu nzu y'Uwiteka
Ule ambaye amepandwa katika nyumba ya Bwana anazoea uzima wote, hali yote,
amenyera ubuzima bwose, haba ku mvura, haba ku zuba, haba mu rubura.
ikiwa kwa jua wala kwa mvua,
Igiti cy'umwerezi ntikiza kinyeganyega, gihora gitoshe iminsi yose.
mti huyo wa melezi hauwezi ukageuka, kila wakati ni mzuri.
Bibiliya iravuga ngo amakuba n'ibyago ku mukiranutsi ni byinshi,
Shida na zoruba ni mingi kwa Mkristo, lakini Mungu anamwezesha katika yote.
ariko Imana imukiza muri byo. Igiti cy'umwerezi
Ni mti wa melezi
ni igiti kijya gikura cyane, kiza gikura ikageza kuri metero 50 burebure.
ni mti ambayo unakuwa zaidi, unakuwa mpaka kwa mita 50.
Uwatewe mu nzu y'Uwiteka wese, ibyago ntibiza bituma adakura, ibyago ntibituma adatera imbere mu mwuka.
Ule ambaye amepandwa katika nyumba ya Bwana, shida haiwezi kasababisha asikue, shida haiwezi kaenda mbele kakasogea mbele kiroho.
Ibyago iyo bije, umuririmbyi yaravuze ngo majaribu yanamuhimiza msafiri katika mwendo.
Mambo, shida ikikuja inahimiza msafiri.
Haleluya!
Haleluya.
Igiti cy'umwerezi
Mti wa melezi
kijya gikura mu buryo butangaje,
inakuwa kwa gisi ya kutaajabu.
ntawe ujya ugitema, ntawe ujya ukibagarira, ariko gikura muri manière ya
Hakuna mtu anaye anaweza kakata, hakuna mtu anaye anafanya, lakini inakuwa kwa wakati wake.
gikura nka piramide
Inakuwa kama pyramid,
hano cyane, ariko isanzwe ari kinini,
inakuwa ikienda kwa upana hivi, lakini gisi inavyoenda ikikua, inaenda ikikusanya,
ariko uko kigenda gikura kiza cyegeranya amababi yacyo, kikazaja gusoza neza ari piramide.
inaenda ikikua na inakuja kurudi kama pyramid.
Piramide itwereka ubumwe bw'Imana n'umuntu na Kristo.
Pyramid inaumba kwa gisi ya Mungu na Kristo na watu.
Niyo mpamvu igihugu cya Lebanoni,
Ndiyo maana nchi ya Lebanon
cyagifashe nka devise yacu,
imeikuwa kama devise yake.
ni cyo kimenyetso kiba mu idarapo ya Lebanoni.
Ndiyo alama inakuwa katika bendera ya Lebanon.
Kandi ikigutangaje,
Leo usishangae wakati ambao wamefanya design hiyo.
umunsi bayishushanya,
Oh yeah.
umunsi bagishushanya,
Wakati wamefanya design yake,
bari bafite perezida wabo yari umukirisitu,
president wao alikuwa ni Mkristo.
premier ministre wabo yari umwisilamu,
Minister wa kwanza alikuwa ni Muislamu
ndetse wo muri famille ya Suna.
wa familia ya Suna.
Uwundi vice premier ministre
Makamu mwingine wa minister wa kwanza
yari umwisilamu wo muri famille y'Abashia.
alikuwa ni Mshia.
Aba bose ntibaza bahuza, ariko bicara hamwe baravuga ngo akamaro, dukurikije akamaro k'iki
Wao wote hawapatane, Lakini wamekaa na kujua faida ya mti huyu.
Niko tugomba kugira ikirangantego muri darapo yacu.
Ndivyo tunaweza fanya saini ya nchi yetu.
Uwakijijwe wese agereranyijwe n'igiti cy'i Lebanoni, agereranyijwe n'umwerezi w'i Lebanoni.
Ule ambaye ameokoka anafananishwa na mti huyo wa Lebanoni, anafananishwa na mwerezi wa Lebanoni.
Ni na yo mpamvu uwakijijwe ari ikirangantego mu bukirisitu,
Ndiyo maana yule ambaye ameokoka inafaa kuwe na saini katika Ukristo.
agomba kuba ikirangantego mu bukirisitu.
Ni vizuri ukuwe wewe ni saini ndani ya Ukristo.
Igiti nsoze, igiti
Chumwerezi.
cy'umwerezi ni igiti kijya kiramba.
Mti huyo wa mwerezi ni mti ambao una maisha.
Umwerezi uzumara imyaka 1000
Una maisha na miaka 1000.
kugeza ku myaka 2000
Kufikisha miaka 2000 ingali na nguvu.
kiriho gikomeye. Ni igiti kitajya kibora, ni igiti kijya gihangana n'ubuzima ubwo ari bwo bwose.
Ni mti ambaye huwezi ukaoza. Ni mti ambaye unakutana na kila namna ya maisha.
Abiringiye Uwiteka bameze nk'icyo giti cy'umwerezi, ntibajya banyeganyezwa n'ibihe, ntibajya banyeganyezwa na evenema,
Wale ambao wanamtumaini Bwana, wao wanakaa kama mti huyo wa mwerezi. Hauwezi ukatengazika kwa sababu ya wakati. Wale ambao wameamini hawezi wakakumbwa na wakati ambayo inajitokeza.
ntibajya banyeganyezwa n'ibibaye, bahora iteka ryose, nubwo byaba bimeze gutya.
Hawawezi wakashangaa kwa wakati. Wakati wote wana nguvu. Ingawa inakuwaje.
Nicyo cyatumye Habakuki avuga ngo nubwo umutini utatoha bagahingira ubusa imyelayo, ariko ngo nta kizambuza guhimbaza Imana Data wa twese.
Ndiyo maana Habakuki amesema, ingawa mtini hawezi ukaota na wengine wanalima bure, lakini hakuna kitu ambacho kitanikosesha kuamini.
Bibiliya irambwira ngo mu gitabo cya Daniyeli igice cya 11 n'umurongo wa 31, haravuga ngo Antikristo naza,
Biblia inasema kitabu cha Danieli sura 11 na 23 inasema wakati Antikristo atakuja,
uwo munsi azaza ngo bamwe muri bo
wakati atakuja wengine kati yao
ngo azabashukisha kubashyeshyenga,
atawadanganya,
ariko aravuga ngo abazi Imana yabo
lakini wale ambao wamemjua Mungu watakuwa na nguvu, watatiwa nguvu na watafanya mambo ya ushujaa.
bazakomera kandi bakora iby'ubutwari. Abari hano mwese niba tuzi Imana yacu,
Nyinyi nyote ikiwa tunamjua Mungu, kuweni na nguvu na tufanye mambo ya ushujaa.
mukomere kandi dukore iby'ubutwari. Duhumurizanye rero kubwirana aya magambo.
Sisi sote tupayane faraja.
Amen.
Amen.